Na makaratasi wamekuja nayo wakadai kwamba mume wangu alikopeshana na mtu anaitwa Muhammad Mustafa Yusufali pesa taslimu milioni 150, akamwambia aweke bondi nyumba ili ampe hati, ili atakapomlipa pesa zake basi Muhammad atamrudishia hiyo hati.
Labda Hajira advocate, transaction hizi ambazo zimezungumzwa na commissioner ziliwekwa kwenye account ya Justus.
Hizo za pesa sina uhakika sana juu ya hilo, kama walipeana cash au ziliwekwa kwenye akaunti.
Hapa yapo mambo ambayo katika hali ya haraka haraka yanaonesha kwamba yapo pasi na shaka. Jambo la kwanza ni kwamba hakuna mabishano kwamba nyumba hii ilinunuliwa na ndugu yetu Mama Alice chini ya mume wake ndugu yetu marehemu Justus. Waliinunua nyumba hiyo mwaka 2007 2008 kama ambavyo amekushasema. Lakini jambo la pili, ilipofika tena mbele kidogo mwaka 2011 au hata kabla mwaka 2011, hatubishani kwamba mama anakiri kwamba aliona mme wake anataka kuuza au kuiweka rehani nyumba. Kwa hiyo kinywa cha kutoka kwa mama kinatoa ushuhuda, alimuona mume wake kwa macho yake kwamba anataka kuuza au kuweka rehani nyumba hiyo. Ilipofika mwaka 2011, mama kwa kujua au kutokujua, hati iliyokuwa kwa jina la Bwana Justus sasa ikawa transferred kwenda kwa Bwana Mohamed mwaka 2011. Kila kitu kikafanyika ikiwa na mauzo ya milioni 262,500,000 kwamba nyumba imeuzwa kutoka kwa Bwana Justus kwenda kwa ndugu Mohamed. Mwaka 2012 mama huyu nadhani baada sasa ya kuwa amekushashtuka sasa mpaka mwisho kwamba kumbe haikuwa tu mume kwenda kuweka rehani, kumbe haikuwa tu mume kwenda kutaka kufanya vitu gani, kumbe inawezekana mume ameiuza nyumba. Kwa hiyo mwaka 2012 akaenda mahakama, akaenda Wizara ya Ardhi kwenda kuweka caveat, kwenda kuweka zuio. Kwa maelezo ya ndugu yangu kamishna msaidizi wa ardhi ni kwamba zuio hilo linapokuja la kuzuia mchakato wowote wa kutransfer ardhi au hati kwenda kutoka Bwana Justus kwenda kwa yule Bwana Mohamed, tayari 2011 hati ilikuwa imeshakuwa transferred na inamsoma ndugu Mohamed. Jeshi la polisi kutoka mwaka 2013 liliomba nyaraka za transfer ili liweze kujiridhisha kuhusu umadhubuti wake, na bado tena likarudia tena jeshi la polisi tena kuomba tena nyaraka mwaka 2000 tena na zaidi na zaidi kuomba nyaraka ili kuweza kujithibitishia kuhusu uhalali wa nyaraka hizo. Bwana huyu Mohamed ni tapeli ambaye ameiokota nyumba na kuanzisha mgogoro nje baada ya kufa kwa mmewe? Jibu ni hapana, kwa sababu transfer hii imefanyika mume Bwana Justus akiwa hai, ambaye amekuja kufariki mwaka 2022, miaka karibu 11 baada ya hati kwa transfer. Kama hati ilikuwa transferred na zaidi ya miaka 11 huyu bwana yuko hai na mama yuko hai, nini kilipelekea Bwana Mohamed asiwe mkaaji wa kwenye nyumba aliyokwisha inunua? Mohamed, kwa mujibu wa maelezo sasa ya wakili wake, ni kwamba kulikuwa tayari kuna mizozano ambayo Bwana Mohamed alikuwa ndani na nje ya nchi, na mizozano hiyo ikiwa inaendelea, na ndio maana mpaka leo akawa bado hajafanikiwa kuishi kwenye nyumba hii. Kwa mantiki hiyo sasa, mambo machache ambayo nataka niyatolee msisitizo. La kwanza ni shukuru sana mkuu wa wilaya na viongozi wa Kinondoni kwa kutake action haraka kuhusiana na jambo hili mara tu baada walipopata taarifa kwamba kuna uvunjifu wa amani unaendelea hapa kwenye kiwanja hiki. Na nitoe wito pia kwa mkuu wa wilaya, wewe kama msimamizi wa wakuu wa wilaya au kama mwakilishi wa wakuu wa wilaya wengine, na kwa kuwa na jeshi la polisi liko hapa, kuanzia leo hii tarehe ya leo tunavyoisema leo, katika mkoa mzima, sitaki kuja kuona kuna mtu yoyote anaitwa bouncer ambaye atakwenda kuchukua jukumu la kufanya eviction bila consultation au bila maprofessional ambao ni jeshi la polisi au vyombo vya dola. Na ikitokea mahali popote watu wameziba masikio, washughulikiwe hapo hapo immediately kwa sheria kali mno, ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani kama ambavyo upo sasa. Nilishukuru sana jeshi la polisi. Jeshi la polisi kwa mkoa wa Dar es Salaam, as a regional commissioner, linafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewezesha jeshi la polisi na majeshi yote kuwa na vifaa si tu vinavyowatosha, lakini vya kisasa na vinavyokidhi teknolojia ya sasa. Na nitoe rai kwa Mtanzania yoyote anapopatwa na tatizo, tusikremu kwamba jeshi la polisi lipo kama lilivyokuwa au jeshi la polisi litasema halina gari. Unapopatwa na jambo lolote, piga simu kwa jeshi la polisi Nenda karipoti kituo cha polisi ili waweze kukusaidia. Ninaamini jeshi la polisi ambalo katika mkoa wa Dar es Salaam ambako mimi ndio mkuu wa mkoa kwa sasa, hakuna mahali ambapo watashindwa kutake action. Mabaunsa hawa tumepokea malalamiko baadhi ya maeneo kunakuwa kuna vitendo vya wizi, vitendo vya ubakaji, vitendo vya udhalilishaji na vitendo kwa kuwa sio professional. Yaani ukishajaa tu msuli namna hii tayari unaweza ukahisi kwamba unaweza kila kitu. Hiyo ni hapana. Lazima ufuate taratibu za serikali yetu na taratibu za nchi yetu. Mahali hapa kisifanyike kitu kingine chochote. Mpaka sasa vyombo kwa uharaka mkubwa mno vijiridhishe haya machache ambayo yamelalamikiwa. Moja, umadhubuti wa nyaraka zilizo transfer. Lakini mbili, na masuala haya ya umiliki kwa ujumla wake. Tukifuata sheria leo, hata tukaenda mahakamani leo, maana yake ni kwamba mwenye hati ya nyumba hii ndugu Mohamed. Si kama mnaelewa ndugu zangu. Kwa nihitimishe kwamba sio vizuri sana kunyang'anya mali ya watu. Watanzania naomba hili walielewe, na hasa wa Dar es Salaam. Hautapata faraja na furaha ukikaa na mali ya mtu yoyote. Unaweza ukahisi umefaidika, lakini hautakuwa na furaha ya moyo mpaka unaingia kabrini. Kwa hiyo nyumba hii, Mama Alice na ndugu Mustafa wote wawili, ukweli wote wawili wanaufahamu. Pamoja na kwamba hapa tunahangaika, ila hawa wawili wanafahamu. Kwa hiyo hawa wawili hawa hakuna anayeweza kuishi kwa amani hapa mpaka wanaingia kabrini. Hawa wawili hata tungesolve kwa namna gani? Kwa hiyo tunahitaji sana, tunahitaji busara za mioyo yao nje kabisa na misingi ya kisheria ikiri kuhusu haya yanayozungumzwa, na ndipo furaha ya moyo itatokea.